Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kabisa umepitwa na taarifa nyingi. Na ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe. Kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako, bila kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala pengine. Zinakufikia kwenye simu yako ikiwa tu umeweza kuweka alama ya kengele ili kupata notification kwenye simu yako pindi tunapoweka katika taarifa zetu katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, niandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni nje ya Tanzania, basi niandikie hapo unatoka nchi gani, nami nitaweza kupitia maoni yako hapo baadaye baadaye kwenye upande wa comment, ukiweza kushare mawili matatu kutoka nilipo hapa studio. Bana, unafahamu mchezo unaofuata ni mchezo ambao unaweza kupigwa majira baadaye baadaye hapo, mchezo dhidi ya Azam FC na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, mchezo wa kombe la FA, yani Azam Sports Federation Cup, ambapo mnyama Simba anahitaji ushindi huku Azam FC naye akiweza kuhitaji ushindi. Hapa nazungumzia itakuwa ni kipute ambacho kitaweza kuhitaji ufundi mwingi, akili mingi na kuweza kuhitaji maarifa mengi kuweza kupata ushindi kila mmoja. Huku mchezo uliopita wa kombe la ligi kuu, hapa nazungumzia Azam FC na klabu ya Simba zilipoweza kukutana, mchezo ulikuwa ni suluhu kwa suluhu baada ya kuweza kupata kila mtu sare ya bao 2-2, huku mnyama Simba akiweza kulazimishwa draw na Azam FC. Sasa Da Young African yeye ameshaweza kufuzu baada ya kuweza kumalizana biashara pale mjini Tabora kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kwa bao 1 alilofungwa na Yacouba Songne. Kwa hiyo yeye ameshafuzu tiketi ya kwenda na ameshatangulia kabisa kule Kigoma kwenye uwanja wa Tanganyika Stadium kumsubiri kati ya Azam na Simba. Sasa unafahamu kocha mkuu Didier Gomes Da Rosa ameweza kufunguka orodha ya wachezaji ambao watawakosa kwenye mchezo huu wa leo, na unafahamu shughuli ya wachezaji kwenye kikosi cha Simba, ingawa na kikosi kipana, lakini kwa orodha hii bila shaka utaweza kuona ni kwamba atahitaji akili nyingi kuweza kupata ushindi ikiwa Azam FC kama watakuja katika ubora wao ambao walikuwa nao katika michezo hii ya nyuma iliyopita, basi utakuwa ni mchezo mgumu kwa mnyama Simba. Wametangaza orodha hiyo ya wachezaji ikiambatanishwa na wa kwanza kabisa ni Hussein Shabalala Zimbwe Junior. Yeye atakosa mchezo huu wa leo baada ya kuweza kupata majeraha katika nyama zake za paja walipokuwa katika mazoezi ya mwisho mwisho huko mjini Songea, baada ya kuweza kukabana na Pascal Wawa. Hapa anazungumzia beki namba 4 huyu, aliweza kumfanyia mazambi, yani akaweza kumfanyia kitendo ambacho kiweza kusababisha akaweza kuumia kwenye nyama zake za paja, kwa hiyo atakosa mchezo huu. Mtu mwingine ametangaza kwamba ni Chris Mugalu ambaye aliweza kuumia katika mchezo dhidi ya Tanzania Polisi. Kwa hiyo ni miongoni mwa watu ambao watakosa mchezo huu wa leo kwenye orodha hii. Mtu mwingine ni Shomari Kapombe. Shomari Kapombe pia ameweza kupata hali ya hewa inaonekana imemkataa baada ya kuweza madaktari kusema kwamba anasumbuliwa na tatizo la kifua, na hii ni kutokana na lile baridi la Songea. Unafahamu Songea ni miongoni mwa mikoa ambayo ina baridi kali, kwa hiyo huenda akakosa mchezo. Mtu mwingine ni Aishi Salum Manula. Manula pia kocha Didier Gomes Da Rosa alichoweza kukifunguka ni kusema kwamba amemuweka pending kidogo Aishi Salum Manula kumwangalia uwezo wa Kakolanya kama kuweza kumtumia katika michezo mingine, kwa sababu Aishi Salum Manula aweze kupata mapumziko. Mtu mwingine ni Tadeo Lwanga. Tadeo Lwanga pia atakosa mchezo huu wa leo, ikiwa tu ni mwendelezo wa kikosi kipana kuweza kupewa nafasi, ingawa kocha mkuu Didier Gomes Da Rosa amesema kwamba anaangalia namna gani ambavyo anaweza kukitumia kikosi chote katika mchezo huu. Kwa hiyo kwenye orodha ya wachezaji ambao yani ile atasabu Tadeo Lwanga ayumo. Mtu Mwingine ni Jonas Mkude, unafahamu sakata lake baada ya kuweza kuzinguana na mabosi zake kutokea kwenye mazoezi mara kwa mara, wakaweza kumsimamisha na mpaka sasa hivi shauri lake bado halijajibiwa. Mtu mwingine ni Larry Bwalya, naye atakosa mchezo huu. Mtu mwingine ni Ibrahim Ajibu, unafahamu ni mgonjwa. Kwa hii ndio orodha ya wachezaji ambao watakosa mchezo huu wa leo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comments.